Hii ndio ile project yetu ambao awamu ya kwanza tuliifanya kuanzia foundation mpaka boma, yani kuanzia tatu, kozi tatu za juu, na hii ni awamu ya pili ambayo tumerudi tena kwa ajili ya kuipaua, na kama mnavyoiona hapo, hiyo ni kenchi ambayo imesukwa kiumaridadi kabisa na fundi mbobezi pamoja na fascia board yake kama unavyoiona, pamoja na maua yake. Nikiizumu hapa nadhani utaiona fascia board ilivyokaa vizuri, ua lake hilo ni fascia board ya kipekee kabisa. Na project yetu hii ina vyumba vinne, viwili master bedroom, viwili single bedroom, lakini pia ina studying room, yani chumba cha kujisomea, ina public toilet, ina store, ina jiko, ina dining, ina living room pamoja na corridor, na bila kusahau veranda ya mbele na veranda ya nyuma. Hapa mnapopaona hii ndio veranda ya mbele na unaiona paa pia na mianguko yake jinsi ilivyoanguka, unaiona imeanguka vizuri kabisa, mianguko adhimu kama unavyoiona. Hiyo ndio veranda ya mbele na madirisha yake hayo. Lakini ninavyozidi kwenda huku, tunaenda kuona upande mwingine. Hilo dirisha unaloliona, hilo ni dirisha la dining, yani kwa Kiswahili ni sehemu ya kulia chakula, sehemu ya kupata maakuli. Na unaona paa lake jinsi lilivyoanguka, paa adhim kabisa, limepauliwa maridadi kabisa. Huku pia ni jikoni, hiyo ndo canopy ya jikoni au veranda ya jikoni, pamoja na paa lake ni hivyo unavyoliona. Huku ni jikoni, hilo dirisha la dining pia, kwa sababu dining yetu ina madirisha mawili. Tunaenda jikoni, hiyo ni veranda na imeanguka kabisa hivyo unavyoiona, veranda ya jikoni. Hiyo ni veranda ya jikoni, tunaenda nayo pamoja na paa lake linaonekana namna hiyo. Ukitazama ndugu mtazamaji, utaona ni muonekano adhim. Hapo ndio bado bati haijapigwa. Sasa ikipigwa bati, subhanallah, ndio utaona mwanguko wake vizuri. Hilo ni jiko pamoja na hilo ni dirisha unaliona la master bedroom. Hiyo ndio master bedroom yetu pamoja na paa lake unaliona kwa juu hapo namna lilivyokaa. Tunaizunguka nyumba yetu, tunakuja upande wa nyuma kabisa huku. Upande wa nyuma pia unakutana na dirisha la master bedroom pamoja na dirisha la choo cha master bedroom, ndio hilo, na paa lake naona unaiona. Unaona pua hilo lilivyotoka hapo. Huu ndio upande wa nyuma. Hilo ni dirisha la choo cha master bedroom pamoja na dirisha la study room. Ehe, tukiendelea zaidi tunakutana na dirisha tena la choo cha master bedroom pia, na hilo ni dirisha lake la chumba. Huu ni upande wa nyuma na mianguko ya bati unaiona, mianguko ya kenchi, papi zilivyopigwa, fascia board yake safi sana, kazi nzuri. Wewe mwenyewe ndugu mtazamaji, sio siri umeipenda na utaipenda tu. Huu ni upande wa kulia ambapo tunapata dirisha la chumba hicho hicho pia cha master, lakini kuna dirisha la single bedroom hilo hapo, na kuna dirisha la choo cha public toilet hilo hapo, dirisha lake upande wa kulia huu, na paa lake unaliona jinsi lilivyo, muonekano wake huo. Ehe, tunaenda tunapatana na dirisha lingine ambalo la chumba cha mwisho cha single bedroom, muonekano wake ndo huo kama unavyouona hapo, na tunaenda kumalizia pale pale tulipoanzia muonekano wetu wa mbele, lakini kwa upande wa kulia. Nadhani kwa upande huu unaiona nyumba jinsi ilivyokaa, kona zake, paa lake, kenopi yake, yaani kiukweli ni muonekano adhimu, pamoja ilivyopauliwa. Sio siri, nyumba yetu hii, project hii imekaa vizuri. Bila shaka tutakuletea tena na video ambayo imepauliwa ili uone namna gani nyumba ilivyotulia.